Huku janga la njaa likiendelea kukithiri katika maeneo kadhaa hapa nchini Kenya. Sasa viongozi wa kisiasa wamejitokeza ili kupigania wananchi, wakisema wengi wao wameathirika na kiangazi kutokana na ukosefu wa mvua. Mbunge wa Matungulu Stephen Mule ameitaka serikali kuu kuingilia kati kunusuru hali inayoendelea kuangamiza mifugo na pia wakazi wa kaunti ya Machakos, akiongeza kuwa wananchi wa mapato ya chini hawawezi kumudu bei ghali ya vyakula.
Tuhakikishe Wakenya wanapata lishe, Wakenya wanapata chakula, na tuhakikishe mahali hakuna maji, maji imepelekewa wananchi.
Mbunge huyo alisema chakula kinachohifadhiwa katika bodi ya nafaka kinapaswa kugawiwa Wakenya, akitoa wito kwa serikali ya kaunti kuhakikisha miche inagawiwa wakaazi na kuongeza kuwa hata ruzuku ya mbolea inapaswa kutolewa ili kusaidia kuimarisha ubora wa kilimo.
Ni jukumu la serikali yoyote ambayo imechaguliwa na wananchi kulinda haki za Wakenya, na Wakenya hawafai kulala njaa ukiwa serikalini.
Katika kaunti ya Migori, wanafunzi wengi wanasusia shule kiangazi kikiwazidi, kwani mara nyingi wanajipata hawana chochote cha kukula.
We have pupils which are seriously malnourished and they are suffering seriously. At times they don't come to school in the afternoon because when they go home they get nothing.
Hali hii inajiri baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kukutana na wafanyabiashara wa sekta ya kibinafsi akisema serikali inahitaji kwa dharura shilingi bilioni 2 ili kunusuru hali hii.
I call upon you, please, to dig a little bit deeper in your pockets and see what you can do so that we have a concerted effort to make sure that no Kenyan, not a single Kenyan, dies from hunger.
Frederick Wambua, Undugu TV.